Katika sehemu ya Mikiki Mikiki leo tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka studio zetu za Eldoret, na tutakuwa tukiangazia tishio la dawa za kusisimua misuli kwa wanariadha wetu hapa nchini, na siko peke yangu hapa studioni, nina mabingwa wawili wa riadha hapa. Ni mabingwa tu lakini hawakimbii. Mmoja wao aliyeketi karibu na mimi ni Bernard Rotich ambaye ni mwanahabari mwenzangu kitengo cha Daily Nation, na aliyeketi kando yake ni Bwana Kennedy Tanui, ni afisa mkuu Wizara ya Michezo kaunti ya Nandi. Asanteni sana na karibuni katika NTV Sasa. Siku ya leo tunazungumzia swala la utumizi wa dawa za kusisimua misuli na tishio ambayo dawa hizi zinaleta kwa sekta ya riadha sio tu nchini bali hata ulimwenguni. Haya, tutaanza na habari tulizozipokea hivi majuzi kwamba Asbel Kiprop ambaye ni bingwa duniani wa mita 1500 amepigwa marufuku kuweza kushiriki mbio hizo nchini ama duniani kwa kipindi cha miaka 4. Kisa na maana utumizi wa dawa hizi za kusisimua misuli. Tuliona Asbel Kiprop aliweza kupambana na sana, na hata baada ya kupokea habari hizo amesema bado ataweza kupambana na hajakubali matokeo. Tuanze na wewe Bwana Sio, ulipopokea habari hiyo ya Asbel Kiprop kwamba ndio huyo sasa pia yeye ameingia kitengo hicho cha ambao amepigwa marufuku, ulipokea vipi habari hiyo?
Kusema ukweli, Loise, hii si habari nzuri.
Naam.
Inahuzunisha kwamba hata miaka hizi bado tuna changamoto ya kutumia madawa ya kusisimua misuli, na hivyo tunaona kwamba ipo hatari, sio kwa Asbel peke yake, lakini kwa wanariadha wetu wote kwa jumla.
Naam. Naam.
Tunasema kwamba huenda yote ambayo alichangia Asbel apigwe marufuku, ingawa vile bado kuna kesi anataka kukata rufaa, lakini hatutasema juu ya kesi. Sisi tutasema juu ya utumizi wa hizi madawa ya kusisimua misuli. Tunaona kwamba tuko na hatari, tuna ile changamoto sisi kama Wakenya, kama jamii ya wanariadha kukabiliana na hili changamoto ambalo sio kazi kidogo, na inahusu kila mtu katika jamii ambayo inazunguka wanariadha.
Naam. Naam. Na Rotich, nakumbuka tuliweza kumzungumzia Bwana Asbel Kiprop, ilikuwa ni wiki 2 ama 3 zilizopita, tukielekea kazi eneo la Ziwa, tulipokutana naye barabarani akiendelea na shughuli zake za kila siku. Ni mwanariadha ambaye pia tumeweza kutangamana naye kwa karibu na umeona nyota yake iking'aa tangu akiwa kijana mdogo hadi sasa amefikia miaka 29 na amekomaa kweli kweli katika mbio hii ya mita 1500. Wewe ulichukulia vipi habari hiyo?
Wakati alipopigwa ama wakati alipotajwa kuwa yuko kwa ile list ambayo labda wametumia madawa ya kusisimua misuli, ilikuwa pigo kuu kwa kila mtu, kwa sababu huyu ni mwanariadha ambaye amekuwa akitawala pale kwenye mbio za mita 1500.
Naam.
Na wakati alipotajwa kila mtu alibaki ameduaa, ameshangaa.
Ameshangaa. Naam. Naam.
Na kusema kweli ni yule mwanariadha ambaye angefikika kwa urahisi. Kama ungetaka kuongea naye, labda kupata hadithi, labda kufanya story kidogo, ni mwanariadha ambaye alikuwa anapatikana.
Naam.
Na wakati alipotangazwa kuwa ametumia madawa haya, kila mtu alishangaa. Na wakati hii kesi ilipoanza, amekuwa akipambana nayo, akipambana nayo, ni ilifikia mahali sasa kila mtu ana ni ile ya kungoja, wacha tungoje tuone, kwa sababu hatujui matokeo yatakuwa nini. Kwa sababu kumbuka, yeye alikataa akasema si kutumia madawa hayo.
Si kutumia madawa hayo.
Na hii EPO ambayo inasemekana alipatikana nayo ni ile mtu hudungiwa, lazima udungwe ndio itasemekana umetumia, lazima udungwe.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo labda linatishia hii karia ya wanariadha. Na tukienda mbele, nafikiri kumekuwa na hii nini ya shirika la ADAK ambao wamekuwa wakijaribu pia kupima wanariadha, wamejaribu kuwafundisha, kuhamasisha vile vile, na ni jambo ambalo lazima pia serikali iwasaidie, kwa sababu kumbuka jana tu ndio tuliona kwenye magazeti kwamba shirika hilo sasa linahitaji msaada wa kifedha, hawana fedha.
Naam. Kuwahamasisha vile vile.
Na nchi ya Kenya ndio
Ina maana hata kuandaa ile mikutano kuwarai wanariadha ama hata wanariadha chipukizi itakuwa ni vigumu, maanake hamna fedha.
itakuwa ni vigumu, hamna fedha.
Naam.
Na Hili jambo la kusisimua misuli ni jambo lazima wafundishe na warudie na warudie. Kumbuka yale madawa ambayo huwa yanapigwa marufuku ni list ambayo inatolewa kila mwaka, inakuwa updated. So kwa hivyo shirika hilo kama litakosa pesa, basi unaona tutakuwa na shida zaidi.
Naam.
Yeah.
Na tutarejea kwa hilo tukiangalia msimamo wa serikali ama mchango wa serikali kwa swala hili. Tukirejea kwako Bwana Afisa Mkuu Kennedy Tanui, ni kwamba sio Asbel Kiprop peke yake, haswa kwa kaunti ambayo unahudumu katika Wizara ya Michezo. Tumemwona mwanariadha kama Jemima Sumgong ambaye pia amepigwa marufuku kwa kipindi cha miaka 8.
Nane sasa.
Kaunti ya Nandi tunasema ndio source ya champions, yani pale ndio chimbuko ya hawa wanariadha watajika duniani. Nyinyi kama washikadau ambapo serikali ya kaunti ya Nandi vile vile wenyeji wa Nandi, je, tatizo hili mmeweza kulizungumzia ama mmechukulia changamoto hii vipi, kuona kana kwamba haswa wanariadha wanaotoka katika source ya champions ambayo ni Nandi County ndio tumeona sana sana wakipigwa marufuku?
Loise, kusema ukweli, kwa vile tuko source, ujue pale kwa source kuna changamoto mingi.
Naam.
Heri yule ambaye anatajika tu kufanya nini, kupokea yule
Amekuwa tayari.
amekuwa tayari.
Naam.
Sisi tuna changamoto mingi mingi, na kwa sisi kama serikali ya kaunti tumechukua mikakati. Kwanza, kila wakati tuko na mafundisho kwa hawa wanariadha. Tunachukulia kwa maanani kwamba kwanza lazima tuwafunze waelewe. Vile Rotich amesema kuna kitu inakuwa updated every now and then, orodha ya madawa na huja kila mwaka hivyo.
Kuna orodha ya madawa yaliyopigwa marufuku na shirika la IAAF. Aha.
So kila mwaka lazima hawa watu wajue kwanza hii madawa ni gani ni gani, na ujue mwaka huu itachukua jina tofauti, mwaka mwingine ni jina tofauti.
Naam.
Tuelewe kwamba wale ambao wanaendesha hii biashara sio wanariadha wenyewe.
Naam.
Kuna wale makemist ambao unawajua, kuna wale matabibu wenyewe ambao wako kwa hii biashara, kuna wale maagents ambao vita yao sio huku, ni vita yao ya ughaibuni huku, ambao wanang'ang'ania tuseme mazawadi zawadi za huku.
Naam.
Kwa hivyo watafanya kila bidii watumie watoto wetu kufikia malengo zao.
Na pengine Bwana Afisa Mkuu, pengine tueleze tu practically kidogo. Mmeandaa mkutano, mmewaeleza dawa A hadi dawa Z hazitakikani. Je, baada ya hapo wenyewe mnakusanya virago na kuondoka ama mnahakikisha kwamba hawa wanariadha hata pindi mtu anapopata maumivu, majeraha au maradhi fulani, mnafuatilia kwa karibu ili asiweze kupewa dawa pengine ambayo itakuwa na kiungo ambacho kimepigwa marufuku?
Hivyo
Maanake wanariadha wengi husema nilipata malaria kidogo kwa mfano, au hata pneumonia nikatibiwa, lakini mimi sikujua. Nyinyi mnafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba hata matabibu wanaoona hawa wanariadha wetu basi wanahakikisha dawa wanazowapa hazina viungo vyovyote vilivyopigwa marufuku.
kwa sasa hivi tukielekea Nandi County, tumeweka mikakati kwa mahospitali zetu, hata Kapsabet Referral Hospital kwanza wanaielewa kabisa, na tunawaambia wanariadha wetu kila mara, kila mara waende kwa zahanati zetu za serikali, wanazielewa.
Naam. Naam.
Tumewasupply na the list yote hiyo orodha yote ya hiyo yote. Kwa hivyo zahanati zetu ziko juu. Pili, bado tuna changamoto Loise, kwamba wanariadha wetu hawaendi mitandao kila mara. Tuko na updated list every now and then kwa mitandao yetu kutoka ya Nandi County, ya Athletics Kenya, kuna hiyo vitu, kuna World Anti-Doping Authority. Na mimi nataka kushukuru kwanza IAAF na Athletics Integrity Unit wamekuja na sheria mpya sasa hivi. Kitambo mpaka mwezi huu serikali ya kaunti haingekuwa na mamlaka ya kuchunguza vile mienendo ya madawa ya kulevya kunaenda.
Naam.
Athletics Kenya haikuwa na hiyo yote.
Naam.
Ilikuwa tu ni moja ADAK, shirika moja tu ambayo ni ADAK.
Shirika moja
Na tunaelewa changamoto ambazo serikali zinapitia, hizi shirika zote zinapitia, na tunaelewa sasa hivi kwa sheria mpya, kwa sheria mpya which is only one month old, it's not even one month old.
Sasa wamefungua mipaka, pia nyinyi mnaweza kuchunguza wanariadha.
Kwa sheria mpya inapatia mamlaka kwanza Athletics Kenya kuiangalia kila kitu ambayo inahusu doping. Na hiyo ndio sheria mpya, na hii tutaitumia pia kucascade to the kwa chini kwenda chini kwa
Kwa wanariadha.
Naam.
wanariadha.
Naam.
Tutakuwa na mamlaka ya kuidhinisha wale wote ambao wana practice. Na sasa hivi Athletics Kenya na shirika la madaktari wako na shirika ambalo linaitwa Kenya Doctors Network.
Naam.
Kenya Doctors Network ni jamii ya hao practitioners wenye wanafanya kazi ya matibabu ambao wanaielewa utibabu ya wanariadha, wanaielewa vizuri the prohibited list na zile substances zote ambazo waweze kuongoza.
Ya wanariadha. Aha. Ili waweze kuwaongoza.
There is that Kenya Data Network ambayo wanariadha kila wakati wanaambiwa kabla hawajachukua dawa wa consult.
Okay.
And the list iko inaongozwa na Dr. Bargoria, na tuna bahati kwamba Dr. Bargoria anatoka hapa eneo la nyumbani, ni daktari mkuu hapa Eldoret Referral Hospital, na tunaelewa ile kazi anafanya.
Hapa maeneo ya nyumbani. Naam.
Ako na shirika lake la Kenya Data Network, Kenya Doctors Network ambao wanafanya kazi vizuri. Hili ni changamoto ambalo tumelichukulia kwa umuhimu. Tukija tena pili kwa hili
Kabla ya kwenda kwa la pili, pengine nije kwako Bwana Rotich, ni kwamba kando na wanariadha ambao huenda wakajipata kwa upande mbaya wa kutumia madawa hayo bila kujua, kunao wakorofi ambao pengine wanashikwa na tamaa kidogo, ama wanataka ushindi wa haraka, ama mtu amekuwa mshindi lakini sasa pengine mwili umeanza kukataa na hataki kukosa ubingwa ama kuendelea kuwa bingwa, na wanaweza kutumia madawa haya kwa ukorofi wakifikiri kwamba wataweza kupita mitego ambayo shirika la IAAF limeweka ili kunasa ambao wanatumia dawa hizi za kusisimua misuli. Ni swala ambalo pia wanariadha wamekuwa wakihamasishwa wakiambiwa, jamani, tamaa ilimuua fisi. Pengine hilo pia linachangia.
Yeah, ukiangalia jambo hilo pia linachangia haswa wakati mtu anataka kutengeneza pesa ya haraka.
Naam.
Labda mtu atatumia madawa ya kusisimua misuli, aende akimbie asishikwe, anapata pesa ya haraka, anasema si kushikwa, labda nikirudia tena.
Naam. Mwaka uliopita sikushikwa.
Nikirudia tena labda nitapata fedha zaidi.
Naam.
Na siku za mwizi ni 40, atashikwa. Jambo ambalo labda linafaa wanariadha wajue ni kwamba madawa haya hayatakusisimua tu ushinde, pia yana madhara yake ya kiafya.
Naam.
Labda hata kuna wengine wanakufa, unasikia mtu tu ameanguka na akafa.
Naam.
Ni kwa sababu ya madawa haya. Yana madhara kwenye afya yako. So wanariadha wanafaa kujua kwamba ikiwa Athletics Kenya, ADAK, IAAF, Athletics Integrity Unit na WADA, hayo ni mashirika matano tofauti, na wote wanataka kuangamiza jambo hili la kusisimua misuli.
Naam.
Inafaa mwanariadha mwenyewe ajue kwamba ikiwa hawa wote wamekutana ili kuangamiza jambo hili, hakuna kupenya tena.
Naam. Na ikiwa utapenya ADAK, IAAF inakungoja.
Kwa hivyo watakuwa wanakungoja.
Ikiwa utapenya IAAF, WADA inakungoja.
WADA inakungoja. Kwa hivyo ni hamasisho tu wanafaa kufundishwa, kwa sababu wengi wa labda wanariadha labda kumekuwa na challenge ya masomo kidogo, lakini jambo la muhimu ni kuhamasishwa.
Naam.
Ndio nilikuwa nasema kwamba kuhamasishwa kati ya chama cha riadha nchini AK na wale ADAK wanafaa kabisa kufanya mambo hayo kila mara, kuhamasisha, kwa sababu nchi yetu kweli wanariadha ni wengi mno.
Naam. Naam.
Ni wengi mno, na ukisema ufanye tu mara moja hautawafikia wote.
Naam.
Lazima uhamasishe, uongee nao, labda mpige kambi kama ni 10 wiki moja, kila mtu akuja ambaye anasema anakimbia, uhamasishwe.
Nandi wiki moja, maeneo ya Kericho, South Rift.
Nandi wiki moja, Kericho, inaitwa South Rift, Nyahururu, maeneo ambayo wanariadha ni wengi, ili tuweze kupigana.
Naam. Naam.
Kumbuka Doping pia sio ama jambo la kusisimua misuli haiko kwa riadha peke yake.
Naam.
Pia
Michezo yote.
Katika dondi pia tumeona wanariadha wakitumia madawa hayo.
kuna na kuna wamepigwa marufuku juzi.
Rugby, rugby, football,
Hata katika rugby, hata
Hata soka.
soka,
soka.
Kuna mmoja amepigwa, jina lake hatujatangaziwa lakini pia yuko.
juzi tu halijatajwa lakini yuko yuko
Lakini hapa tunaangazia sana sana riadha, manake hapa ndio sisi ni mabingwa wa riadha nchini.
eneo la riadha.
Ndio.
Lois, pengine tu kutajia, pengine Rotich hukaa mtu decent, hajataka kukuambia yale madhara yote. Tuseme ukweli, inadhuru uzazi. Nikwambie ukweli,
Utanieleza ukweli kidogo tu.
yes, inadhuru uzazi.
Kidogo tu.
Yes.
Lakini mtazamaji, nataka nikupeleke moja kwa moja kwa waziri wa masuala ya masomo nchini, Bwana Magoha, ambaye vile vile ana mawili au matatu kuhusiana na sekta hiyo. Kumbuka amekuwa kwa karibu akifuatilia mambo ama masuala ya elimu nchini pindi tu alipoapishwa kama waziri wa elimu. Kwa sasa tumsikilize Bwana Magoha tupate hilo. Haya, mtazamaji, mwelekezi wangu ananieleza kwamba Bwana Magoha kidogo ameondoka, lakini tutarejea na yeye hapo baadaye. Sasa Bwana Kennedy Tanui, unaweza kunieleza? Samahani kukatiza.
Asante, asante Lois. Yana madhara mengi haya madawa ya kusisimua misuli.
Naam.
Ukiyaona yale ambayo wacha hata kwa jamii yenyewe, sisi kibinafsi, sisi ambao tuliretire kwa riadha, tungetumia hungeona mwili mzuri inayopendeza kama hii. Lakini waliotumia
Ulikuwa mwanariadha Bwana Tanui?
hivyo,
Naam.
lakini waliotumia na wale tuliwajua tukawaona hawako nasi sasa,
Naam. Waliaga dunia.
Waliaga dunia.
waliaga dunia. Pili, kama walisaidiwa kutibiwa hawangeweza kuzaa mtoto. Kama walipata kuoa walizalishwa mtoto. Hili ni jambo la ukweli na ni jambo ambalo linadhuru jamii zetu. It is the worst. Pili, nataka kusema tu kwa vile tunaelekea sasa hivi kwa mipango ya Athletics Kenya na dunia mzima, tunaelekea World Championships sasa ambazo zitafanyika Doha.
Naam.
Mikakati lazima yawekwe. Kwanza, wajua IAAF imetoa kwamba ni sheria kwanza kwa kila mwanariadha wa Kenya ambaye atashiriki World Championships kuwa atapimwa mara tatu, na sio kipimo cha tuseme urine sample peke yake, inabidi iwe ni mara tatu ya damu.
Naam.
Na wameanzisha damu compulsory ni mara tatu damu, mikojo random,
Mara tatu damu. Aha.
Ni kale wakati.
random kila wakati,
Wakati wowote
Wakati wote.
wakati wote.
wanaweza kumpata mkimbiaji wamwambie njoo.
Yes, yeah.
Ndio.
Wajua sasa hivi tukiwa Kenya, IAAF na WADA wameidhinisha Lancet kuwa laboratory ambayo inaweza kufanya research ya hii vitu yote na inafanya yote.
Naam.
Tulipozungumza na Rotich aliniuliza mbona sasa hivi Kenya kujua results ya doping ni wiki 3, sio kama zamani wiki 6. Ni kwa sababu tuko na laboratory in Kenya
In Kenya.
Hapa nchini.
na unaelewa kwamba itakuwa ni it is just sample, the sample is just here na itapatikana instantly.
Instantly. Kama wale wanariadha wenye walikimbia labda Eldoret City Marathon wiki iliyopita, wiki 3 watakuwa wamepata matokeo yao
Kwa hivyo Eldoret City wiki 3 tu zijazo,
Naam.
na watapata zawadi
na watapata zawadi yao
Na zawadi ni baada ya matokeo. So
baada ya matokeo.
baada ya matokeo yote kupimwa
ukishinda kwanza tunaenda kwa kupimwa.
Ndio.
kwanza ndio upate zawadi.
Aha. Zawadi baada ya matokeo.
Hiyo ndio maendeleo sasa.
Na labda jambo la kufurahisha kidogo ni kwamba yule ambaye alishinda Eldoret City Marathon, Matthew Kisorio, unamkumbuka alikuwa amepigwa marufuku
Naam.
Yes.
Kwa miaka 4.
kwa miaka lakini sasa wakati alirudi akaanza kukimbia, akafanya mazoezi na amefanya vizuri na alishinda hiyo Eldoret City Marathon ya nyumbani, alisema ni mbio ya nyumbani.
Aha.
Yeah.
Na akaambia wanariadha, msidhubutu kutumia madawa, mkimbie jinsi.
Alizungumzia swala hilo.
Alizungumzia wakati alimaliza akasema mkimbie mshinde kama mimi.
Haya, nikukatize kidogo. Haya, asanteni sana kwa kukaa bado na sisi na tuendelee. Pengine tukianza na wewe Rotich, tunataka utueleze umeweza kukutana kwa karibu na wanariadha hawa, manake riadha ni sekta ambayo unaandikia katika Daily Nation. Pindi tu mwanariadha Anapokuwa breaking news kwamba Loise Wangui amesuspendiwa na IAAF, manake amekuwa akitumia dawa za kusisimua misuli. Je, ni nini ambacho mkimbiaji ama mwanariadha hupitia baada ya habari hiyo kugonga vichwa vya habari?
Ni jambo la huwa inaleta mshtuko sana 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 kwa the community ambao labda huwa wanaangalia ule mwanariadha wanasema huyu ndio role model wetu, na wakati wanapotangazwa wanasema huyu ametumia madawa ya kusisimua ama amesuspendiwa, mara moja unampatanga yule mwanariadha anapoteza marafiki, labda management pia inakataa mambo yake, anabaki peke yake, anatengwa.
Naam. Naam. Anatengwa. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo labda tunafaa kama community nzima duniani, sio Kenya peke yake, ya kwamba mwanariadha labda akipatikana, huyo si mnyama, labda ni jambo labda alitumia madawa haya bila kujua, labda ameenda kule hospitalini amemeza ile dawa ya kuzuia malaria ama amedungwa sindano na hakuandika pale.
Naam.
Ndio maana tulisema mara ya kwanza hamasisho ni jambo la muhimu.
La muhimu.
Kwa hivyo ni community pia inafaa kuwaelewa, wasimtenge mwanariadha yule, kwa sababu kumbuka, akimaliza miaka 2 ama miaka 4 hatarudi tena, na akirudi, unakumbuka lazima watu pia wale marafiki watataka kurudi kunyemelea, wanataka kurudi kwa naye
Atarejea. Wananyemelea sasa, wanarudi. Tuliona katika Eldoret City Marathon mwanariadha Kisorio ni mfano ambaye alikuwa amepigwa marufuku na shirika la IAAF kwa miaka 4 kwa utumizi wa madawa haya, lakini amerejea kwa kishindo.
Matthew Kisorio, yes. Kabisa, yeah. Alirejea kwa kishindo na ukiongea na Kisorio moja kwa moja, kama kuna wakati tulikuwa tunaongea naye, aliniambia wakati labda alitangazwa ametumia madawa yale, kila mtu alimuepuka, management ilimkataa, alibaki peke yake, haikulia tena.
Naam. Simu yake ya rununu haikulia tena. Aha.
Wale marafiki labda walikuwa wanamzunguka wakimwambia nini, hakuwa nao tena. Alihangaika wakati, lakini wakati alimaliza ile muda wa ndio marafiki sasa wakaanza kurudi tena.
Muda huo wa kupigwa marufuku.
Na mwanariadha huyo nafurahia kwa sababu amekuwa akifanya vyema. Wakati alirudi kama 2017 alishinda mbio ya Daegu Marathon. 2018 alikuwa namba 2, pia Valencia alishinda.
Valencia alishinda.
Na 2018 pia alikuwa namba 2 Paris Marathon. Kumbuka haya ni mbio kubwa kubwa kule nje ambayo inakategoriziwa na IAAF kama gold label races.
Naam.
Kwa hivyo ukimwona pia akishinda hapa nyumbani, wakati baada ya kushinda alisema, wanariadha tafadhali msitumie madawa haya, mimi nimekimbia, nimeshinda clean.
Amejifunza.
Kwa hivyo mnafaa kuachana na madawa hayo. Kwa hivyo tusikuwe huwa tunawatenga, kwa sababu pia utapata labda mwanariadha atachukua na ile kitu inaitwa depression, kwa sababu atakuwa peke yake.
Baada ya huo muda naam, kweli.
Kwa hivyo ni muhimu sana tuwachunge, tusiwatoroke na tuwalete karibu.
Na tuwalete karibu.
Ndio
Na pengine kukubaliana na wewe, Waswahili husema kuteleza sio kuanguka.
kabisa
Haya, pengine tukuja upande wako Bwana Tanui, ni kwamba Kenya imewekwa katika orodha ya A ama category A. Inamaanisha kwamba tuko katika hali hatari sana pindi tu swala la tishio la kutumia dawa za misuli linapozungumziwa sisi na nchi ya Urusi, Russia. Je, hilo linawafanya nyinyi kama serikali na kama washikadau kuchukulia swala hilo vipi?
Lois, kulingana na ile orodha ambayo WADA imetoa, ilitutoa kwa ile ilikuwa inaitwa watch list.
Naam. Watch list.
Kwa sasa hakuna category kumulikwa kabisa
Pale tulikuwa tunachunguzwa tu, kumulikwa tu.
kabisa.
kabisa, lakini kwa sasa tumethibitishwa kwamba tuko category A.
Sasa tumethibitishwa.
Tuko na category tatu.
Naam.
Category A ni ile high risk, B tuko na ile mid level risk, na kuna wale ambao sio tishio sana.
Naam.
Sisi tuko A kwa vitisho vya madawa ya kulevya, sio kulevya but kusisimua misuli.
Kusisimua misuli, ndio.
Ukija kwa category A tuko na nchi kama China, tuko na nchi kama Ethiopia, tuko na Belarus, tuko na Jamaica. Kwa vile vitisho tisho, sio kusema eti ni kwa ubaya, lakini ni ile nchi ambazo zina changamoto ya kuwa na hiyo hali ya kutumia madawa ya kusisimua misuli.
Hapo kwa orodha ya A. Aha. Aha.
Misuli
Kwa hivyo sisi kama serikali, sisi kama jamii ya riadha, haswa nikiwa sasa secretary, katibu mkuu wa Central Rift, nataka kuhimiza kwamba tuwe waangalifu sana, kwa sababu tuko kwa ile category ambao ban inaweza kuja anytime, wakati wowote.
Naam. Naam. Bali inamaanisha nini? Kupigwa marufuku kabisa kabisa.
Ile kupigwa marufuku kabisa tusishiriki kwa michezo ya dunia.
Tusishiriki michezo ya dunia.
ya dunia, Olimpiki.
Vile sasa vile nchi ya Urusi sasa iko Kwa sababu tukiwa na Urusi, ujue Urusi wameenda kategori nyingine ya kuwa banned.
Aha. Naam.
Kwa sasa wanariadha wataproof wenyewe kwamba I'm clean, ndio wapewe wakimbie kama an independent what athlete.
Naam. Asante. Na pengine tukimalizia, tuwezi kukusanya virago katika Mikiki Mikiki bila kuzungumzia siku ya Jumapili.
Yeah.
Kutakuwa na mbio ya London Marathon ambapo tumeona mabingwa mashujaa katika timu ya wanawake na vile vile wanaume. Pengine mtizamo wako Rotich, kwa kifupi sana tukimalizia kuhusu London Marathon, unatarajia yapi?
Mbio ya London tunaweza sema ni ile mbio ambayo labda wanariadha wanalipo, wanariadha bora duniani wanashindana na iko na malipo bora kuliko mbio zingine zote sita.
Naam. Mbio zingine zote.
Na ukiangalia labda lineup ya wanaume pale tuko na Eliud Kipchoge ambaye anaenda kutetea taji lake.
Taji lake Wilson Kipsang.
Kuna Wilson Kipsang ambaye pia ameishinda. Tuko na Daniel Wanjiru pia ambaye ameishinda mbio hiyo, na tuko
Mbio hiyo hiyo.
Abraham Kiptum.
na Abraham Kiptum ambaye ni bingwa wa mbio za bingwa, amevunja rekodi ya mbio za nusu marathon.
Nusu marathon.
Unaona nani atachukua mbio hiyo?
Abraham Kiptum. Labda tukiangalia labda itarudi kwa Eliud.
Kwa Eliud Kipchoge.
Tukiongea na Eliud juzi kabla aondoke alikuwa anasema yeye anataka tu kwenda kutetea taji lake. Hakuna rekodi raundi hii, kutetea taji lake
Kutetea tu taji lake, na atakuwa mwanariadha wa kwanza kushinda mbio hiyo ya London Marathon kwa mara nne duniani.
mara nne. Yes, atakuwa mwanariadha wa kwanza.
Naam. Na pengine pande ya kina dada tukimalizia, Bwana Tanui.
Tukienda labda pande ya kina dada kidogo. Kennedy.
Basi najua Loise umeninyima kusema juu ya wanaume, lakini ujue katikati ya roho katikati ya roho na London Marathon ni Kipchoge, kwa sababu moja, sio sana wa nyumbani, lakini ni mtu wa kutajika.
Aya, sema tu, sema tu bet utaweka kwa nani? Kwa hiyo ya wanaume. Kipchoge ni mtoto wa nyumbani. Naam.
Tunataka kulinda ile legacy ya mwanariadha.
Naam.
Kipchoge akishinda mara nne duniani anaingia Guinness Book of Records to be the best athlete to defend four times.
Mbio hiyo ya London Marathon. Naam.
Hii ndio legacy tunataka kutetea kwa wanariadha wetu, tuwe na hiyo. Nikirudi kwa pengine kina dada wetu, jua pale kuna Mary Keitany, tuna Vivian Cheruiyot, Brigid Kosgei,
Vivian Cheruiyot, Mary Keitany, kuna Linet Masai, Brigid Kosgei.
Na wote ni mabingwa.
Wote ni mabingwa.
na wote wote ni mabingwa.
Aha.
Mimi beti yangu kidogo, wacha nimtupe kwa Brigid Kosgei.
Kwa Brigid Kosgei. Haya.
Nina historia kidogo.
Aha.
Brigid kidogo ametupea consistency ya kuweka 2:18 mara.
Haya, asante. Mara mbili. So umesema Kipchoge na Brigid. Rotich, upande wa kina mama?
Nitatetea, nitasema Brigid kwa sababu nimeona jinsi anavyofanya mazoezi kule Kapsait.
Brigid. Aha. Aha.
Yeye amekuwa akifanya mahali inaitwa Kapsait, maeneo baridi kabisa.
Haya, haya. Haya, asanteni sana kwa kuungana nasi katika sehemu ya NTV Sasa Mikiki Mikiki, na mimi katika mbio hii ya London Marathon nawatakia kila laheri Wakenya wote ambao watakuwa wakiwa pale London wakijaribu kupeperusha bendera ya Kenya, lakini itakuwa bora zaidi ikiwa Eliud Kipchoge ataweza kutetea taji hilo na kuibuka mwanariadha wa kwanza duniani na kuingia katika kile kitabu cha Guinness Book of Records kwa kushinda mbio hii ya London Marathon kwa mara nne. Kwa sasa mtazamaji, tunakusanya virago katika Mikiki Mikiki kutoka studio zetu za Eldoret. Wote waliofanikisha tunasema asante, na sasa tunarejesha NTV Sasa kwa mwenzangu Jane Gweri akiwa upande wa pili wa studio, kaunti ya Nairobi. Jane.